Jambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, leo ya tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2022 ni siku nyingine tena ya kipekee inapendeza Mungu machoni pake. Basi ndio mbele yenu si mwingine bali ni Seven Valentine Tairo ambaye ni mtangazaji kutoka katika kitengo chetu cha media tunajulikana kwa jina la Seven Complete Media Production. Lakini pia siku hii ya leo kama ilivyo kawaida yetu, TV nyumbani mwako ni channel ambayo inajishughulisha na matukio mbalimbali ya kijamii kama vile harusi, send off party, kitchen party na shughuli zote zile za kijamii ambazo zinakuhusu wewe na mwingine. Lakini leo tuna nini? Leo tutaenda kufanya mazungumzo mafupi na maharusi wetu wa siku ya leo tarehe 22, na wao watajielezea kwa majina yao, lakini pia kubwa zaidi kuelezea furaha yao walionayo kwa kuwa Mungu ameenda kukamilisha yale walikusudia kuyaanza. Fuatana nami tukaweze kufanya mazungumzo na wale maharusi, lakini pia bila kumsahau ale nyuma ya kamera si mwingine bali ni Azizi Kikonyo. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi walio kushoto kwangu si wengine bali ndio maharusi wetu siku hii ya leo. Watakwenda kuzungumza kama nilivyowaambia hapo awali, watajitambulisha kwa majina, lakini pia na kuielezea jamii furaha walionayo. Karibu ujitambulishe kwa majina, lakini pia ongea na wasikilizaji kupitia TV nyumbani mwako, uelezee furaha walionayo. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Frank Felix Karungura. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Napenda kumshukuru Mungu kwa uweza na nguvu alionifanyia kufanikisha kuifika siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 7. Hakika nilikuwa naisubiri sana kwa hamu nyingi na kwa furaha nyingi. Leo Mungu ameweza kuniwezesha na kuifanikisha na kuiona. Hakika kwangu ni furaha ambayo siwezi kuielezea kwa undani zaidi, lakini yote na yote napenda kumshukuru Mungu sana sana. Lakini sitoacha kuwashukuru wazazi wangu. Napenda kumshukuru baba yangu na mama yangu, lakini zaidi na zaidi napenda kumshukuru shangazi yangu Mama Bwemero. Hakika amepambana sana toka nikiwa mdogo mpaka sasa hivi, kwa nguvu yake na kwa upendo wake na kwa neema yake. Sasa hivi nimeweza kufika hatua hii mpaka nafunga ndoa yangu na mke wangu ambaye anaitwa Lucy.
Asante Franki kwa maelezo marefu na mazuri ambayo umeanza kuitiririka na kuielezea jamii furaha yako ulionayo, lakini pia kumshukuru shangazi yako pia ambaye ameweza kukulea tangia ukiwa mdogo mpaka siku hii ya leo. Asante. Sasa swali linakuja kwako, tunatambua mpaka kuweza kufikia hatua ya kumpata huyu mwenza wako wa maisha siku hii ya leo ni kwamba kuna changamoto mbalimbali ulikutana nazo katika uchumba mpaka sasa hivi. Je, ni baadhi ya changamoto zipi ulizokutana nazo mpaka ukaweza kumpata mke wako sasa?
Changamoto ni za kawaida. Katika safari ya uchumba sikuwa peke yangu, tumekutana watu wengi, tunapambania jimbo moja.
Kombe. Ehe.
Lakini namshukuru Mungu amenifanya kuwa mshindi wa jimbo hilo. Nimeteuliwa na sasa mpaka nimeweza kufika hapa na kuwa mke wangu. Unajua tumetoka sehemu tofauti, makabila tofauti, halba tofauti, kwa hiyo tuna asili tofauti.
Na mikoa tofauti pia. Yeah.
Hizo ni moja ya changamoto ambazo nimekutana nazo mpaka sasa hivi. Kuja kuwa kitu kimoja ni kwa sababu tulikaa chini na tukaelewana, na mimi nikazipokea na yeye akazipokea zangu, na mpaka sasa tukafika hatua ya kufunga ndoa.
Tuseme sasa tabia zimeoana sasa.
Ndio.
Tabia zimeoana ndio maana mmeweza kuishi pamoja.
Ndio.
Asante. Neno moja unalotaka kumwambia sasa mke wako kabla hatujarudi kwake, unataka kumwambia nini?
Kwa kweli sina neno jipya la kumwambia zaidi ya lile lile ninaozoea kumwimbia na kumwambia kila siku, mke wangu nakupenda na nitazidi kukupenda daima na milele mpaka kifo kitakaponitenganisha na wewe. Yeye ndiyo malkia wa moyo wangu, aulinde, aushikie na auangalie. Hamna mwingine ambaye anaweza kaangalia zaidi yake sasa hivi.
Asante sana Franki. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, tumemsikia Franki alikuwa anazungumza juu ya mke wake ambaye amembadilisha jina na kumuita Malkia na akamwambia shikilie moyo wake asiye akaudondosha.
Ndio.
Sasa tutakwenda kuzungumza pia na mke wake Franki jioni hii ya leo, na ataelezea pia naye furaha yake alionayo, atawasalimia na pia kuielezea jamii furaha yake alionayo kwa siku hii ya leo kwa kumpata mume ambaye ni Franki. Karibu uongee kwa kifupi, jitambulishe kwa majina yako, lakini pia uielezee jamii furaha yako.
Kwa majina naitwa Lucy Timothy Mbele. Kwa siku ya leo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na wazazi wangu, baba yangu na mama yangu. Nasema asante kwa kunilea mpaka kufika siku ya leo, kwa kuja kukutana na wewe mwenzangu. Pia napenda kumshukuru kaka yangu, ni kama baba mlezi kwangu kwa sababu amenichukua nikiwa bado mdogo. Napenda kuwashukuru wote walioweza kusimama na mimi mpaka kufikia hapa siku ya leo.
Changamoto zipo za hapa na pale.
Mojawapo
Unakuta labda mimi nimeamua kumpenda Frenki, anakuja mtu mwingine labda ananiambia Frenki yupo hivi, yuko hivi.
anamchafua sasa.
Ana ile tu ile kukata tamaa. Basi mimi huwa sisikilizagi sana maneno ya watu. Kwa hiyo nafanya kuangalia mimi mwenyewe, je, hii inayosemwa ipo ama haipo? Kwa hiyo mwenyewe nafanya kuangalia. Napenda kumshukuru Mungu, napenda kusema asante kwa kunipigania, asante kwa kunipa ujasiri na uvumilivu. Maana kama usipovumilia unakuwa hauwezi kufika. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa hilo, na pia napenda kumuomba tena na tena tuendelee kuvumiliana, tuendelee kusameheana makosa yapo kila dakika, kila sekunde, kila saa. Napenda mengi nishamwambia, tena narudia tu. Napenda kumwambia kwamba nampenda sana, namheshimu na sitachoka kumpenda, sitachoka kumvumilia mpaka pale Mungu atakaponiita kunitenganisha naye. Kuna wale wanafiki wa Mbeya pamoja na wale wanaomsogelea ambao labda wana imani wataachana, nitamchukua nini. Kwa hiyo mimi napenda kuambia tu imekula kwao tu.
Waangalie, waambie imekula kwenu.
Imekula kwao, imekula kwenu wote.
Lucy, msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi Lucy ameongea kwa ushujaa na kwa ujasiri mkubwa na kuwaambia kwamba wale wote ambao walikuwa wanashindana na Frank kwa wakati ule, japokuwa wengine walikuwa wanamkatisha tamaa, inakuanza kuvunja labda sifa ya Frank, hatimaye leo kawaambia kwamba imekula kwao. Lakini nanyi pia msikate tamaa, endapo kama bado mnaendelea kutafuta, basi wakati wenu ndio huu. Kwa kupitia sherehe hii mnaweza mkapata tena mrembo mwingine ambaye amenoga na amependeza. Kwa hiyo msikate tamaa, huenda na pia mwakani ikawa ni zamu yenu. Lucy, unataka kuiambia sasa nini jamii kwa ujumla na wageni wote waliko ambao wamefika mahali hapa katika kushuhudia lakini pia kukusupport?
Napenda kuwashukuru wote ambao wameweza kufika mahali hapa toka safari ilivyoanza, kamati, mambo ya michango nini, kugawa kadi, yani kuanzia siku ya kwanza sisi tulivyowaambia kwamba tunataka kufanya jambo wakaungana na sisi. Kwa hiyo napenda kuwaambia na washukuru sana wanakamati, ndugu zangu, kakaangu, marafiki zangu, dada zangu, na wote ambao wameweza kufanikisha hii shughuli ya leo.
Sasa
Napenda kuwashukuru, asante. Mungu awabariki na walinde.
msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi baada ya kupata mapumziko mafupi tumerudi tena sasa mezani kwa ajili ya kuzungumza machache tena ili tukamaliza kipindi chetu kama ilivyo kawaida yetu. Nitarudi sasa kwa Frenki na kumuuliza anataka kuiambia nini sasa ile kamati nzima ya maandalizi ambayo imeacha shughuli zao zote na kujitoa kwa moyo wote mpaka kukamilisha shughuli hii ya leo. Frenki, hebu zungumza na kamati ya maandalizi kwa jumla, lakini pia bila kuwasahau kuwaalika wageni wote waalikwa, hususan wale walioacha shughuli zao na kuja kujumuika pamoja na wewe siku hii ya leo.
Kikweli naishiwa na maneno ya kusema kwa kamati ambayo imepambana mpaka leo imeweza kufanya kuonyesha ndoto ya ambayo nilikuwa naiota siku zote, wakaifanya ikaonekana katika macho ya mwili. Hakika ninashukuru kwa mwenyekiti wa kamati na kamati nzima, nawashukuru kwa muda wao, nashukuru kwa upendo wao, nawashukuru kwa msaada wao mkubwa waliofanya. Peke yangu nisingeweza. Napenda kumshukuru Mungu kwa niaba yao. Mungu aliwatia moyo, aliwashika mkono nao wakaweza kufanikisha mpaka leo tunaiona hii shughuli. Tunasema hii shughuli ni nguvu yao. Mungu awabariki kwa muda wenu, Mungu awabariki kwa upendo wenu. Asanteni sana. Hakika kula, kunywa kutakuwepo. Tutafurahi, tutasherekea. Hii ni karamu ya furaha. Ninawashukuru sana na ninawapa nafasi hii tusherekee pamoja, tushare furaha ambayo ninayo mimi. Napenda sana watu tuonekane mbele tukicheza, tukifurahi, tukishare furaha yangu. Hiyo ndio furaha yangu kubwa sana. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa baba yangu mlezi, baba ambaye ananijua kiundani, baba ambaye anajua udhaifu wangu, anajua shida ambazo nimekuwa nikipitia, baba ambaye amekuwa rafiki zaidi, baba ambaye ameonyesha upendo wa dhati. Kwangu alikuwa ndio mtetezi mkubwa katika maisha yangu. Sio mwingine ni Prosper Bwemero.
Amenifundisha maisha mengi sana, amenifundisha kuishi na watu. Hivi leo naishi maisha yake, hivi leo naishi maneno yake, hivi leo hata ndugu, marafiki na jamaa waliokuja wamekuja kwa jina lake. Sina la kusema zaidi ya kusema nampenda. Hata huko alipo ajue nampenda sana baba yangu Prosper Bwemero. Lakini pia sitoweza kuishia kwa Prosper bila kumtaja shangazi yangu mama Bwemero, ambaye yeye pia amekuwa msaada mkubwa. Mama ambaye kila kitu nikiwa na shida yeye ndo ananijua, nikiumia yeye ndo anajua, nikifurahi yeye anajua, nikifanya chochote yeye ananijua vizuri. Mama amekuwa akipambana na mimi toka nikiwa mdogo mpaka sasa hivi nimekuwa na ndevu hizi. Lucy ameniona, lakini hakika kwa kupitia upendo wao nimejifunza vitu vingi sana. Na pia nishukuru pia familia nzima ambao dada yangu Joy, dada yangu Edita pamoja na dada yangu Kemi, ambao wote wamekuwa na mimi, wamenilea nikiwa mdogo, wamenishikilia, wamenifundisha pale nilipokuwa nakosea, wamenikanya pale nilipokuwa na huzuni, wamehuzunika na mimi. Hakika hii familia ya Prosper Bwemero imefanyika baraka sana kwangu na furaha sana kwangu. Sina mengi ya kusema, lakini kikubwa nitachosema, kila alichotufundisha baba enzi ya uhai wake nitakiishi daima na sitokaa kukisahau hata siku moja. Upendo alionipa familia ya Prosper Bwemero nitaiishi daima na sitokaa kuisahau hata siku moja. Asante sana.
Asante sana Frank. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi kama tulivyomwona Frank akiwa anaelezea kwa undani zaidi, lakini pia kwa hisia wazi kwamba kuna jambo ambalo alijifunza na amesema kwamba ataenda kuyaishi yale yote ambayo alifundishwa na mzazi wake, lakini pia akaendelea kusema kwamba ataenda kuishi kwa nafasi ya shangazi yake pamoja na mjomba wake, kwa sababu amechukua nafasi ya wazazi. Wewe unapitia changamoto katika maisha yako, basi mtumaini ya Mungu. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, wanasema kuna machozi ya aina tatu.
Asante.
Kuna chozi la huzuni, kuna chozi la furaha, lakini pia kuna chozi la kutendwa. Katika haya machozi waliolia, basi Mungu ataenda kuyafanya kuwa furaha na kwenda kuwa baraka kwao kwa kupitia watazamaji, lakini pia na wale wote walio na haya machozi, basi kama mnahitaji maombi, naamini basi hatutasita kuwaombea na ili Mungu akaweze kusimama pamoja nanyi.
Amina.
Asante. Lakini pia Franki, tukiachana na hayo yote, unataka kuielezea nini sasa kampuni yetu iliyosimama kwa nafasi ya media katika kuwa hosti, lakini pia katika kufanya shughuli nzima hapa ukumbini kwa kupitia kampuni yetu ya Seven Complete Media Production, unapenda kuielezea au kusemea nini?
Kikweli napenda kuishukuru kampuni yetu ya Severin Complete Media and Production. Hakika mmefanyika furaha kwa matukio yote ambayo yameanza kanisani mpaka hapa sasa hivi. Hakika sina la kusema, lakini nimefarijika na nimefurahi sana. Mmekuwa kioo kizuri na ninaamini mtazidi kuimulika jamii kwa kila sekta ambazo zinaifesi jamii. Asanteni sana.
Asante sana Franki, nakushukuru pia, lakini pia Lucy bibi harusi wetu jioni hii leo pia nawashukuru sana. Msikilizaji na mtazamaji wa TV nyumbani mwako, basi tumesikia pia wakitoa shukrani zao za dhati ziendee kampuni yetu ya Seven Complete Media Production. Nawe nizungumza mahali hapa nikiwa kama mkurugenzi na msimamizi mkuu kwa kupitia hii channel yetu pia online TV nyumbani mwako. Basi katika kufuatilia matukio yetu ya kijamii, ingia kwenye YouTube, andika MC Tairo TV nyumbani mwako, basi utakutana na matukio yetu. Hata haya ya leo hii yatakuwa live kwa kupitia channel yetu ya YouTube. Lakini pia hii timu nzima unaiona hapa mbele inayofanya kazi ni sehemu tu ya timu yetu katika kutoa huduma za kijamii kama hivi inavyosikika na inavyoonekana. Lakini pia heshima kubwa sana kwa Azizi Kikonyo ambaye ni manager director ambaye yuko nyuma ya kamera, na haya matukio yote yametokana na Kikonyo, na mimi nikiwa kama host Severini Valentine Tairo kwa kupitia kitengo chetu cha TV nyumbani mwako. Mwisho wa hiki kipindi, mwanzo wa kipindi kingine. Kwa pamoja tunasema bye bye.
Ladies and gentlemen, Sescon Escale. Thank you for coming out tonight. Thank you for coming out. You could have been anywhere else, but you chose to rock with me. I'm your DJ for the day or the night, depending whatever time it is.
Wanasema haya mapenzi yanaumiza vibaya.
Sasa niende wapi mwenzenu napagawa? Macho yangu yamekutazama wewe, mboni yangu peke yangu imekuona wewe. Ah baby, bado nakuwaza wewe, usije nifanya mutaji ukaniuza wewe. Mapenzi ya kweli bambata bambata, niterajikani ukipendaga utamu tamu tadata utadata, mindonguli wa mapenzi dada. Mapenzi ya kweli bambata bambata, niterajikani ukipendaga na viapo vyako lokula viwe kweli, viwe kweli, usije ukabadilika mbele, ukabadilika mbeleni. Mimi moyoni, mimi moyoni nimekuridhia, ilinde mboni, ilinde mboni, mchanga kuingia, nipeleke popote, nifanye hata vyovyote, mi wako wote wote, nikianguka niokote, kitunze socho wote, mi wako sinichoke. Mapenzi ya kweli bambata bambata, niterajikani ukipendaga, utamu tamu tadata.